Mvua kubwa iliyonyesha jana kwa zaidi ya saa 8 jijini Tanga imesababisha mfereji mkubwa wa maji ya mvua kufurika na kuingia katika makazi ya watu katika maeneo ya Makokora Mtakuja jijini humo. Kutoka Tanga, Hassan Hashim anaarifu zaidi.
Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wananchi wa eneo hilo wamesema tatizo la kufurika kwa mfereji huo huenda likaleta madhara makubwa kutokana na kuwepo kwa ugonjwa wa kipindupindu.
Mimi hapa tumejenga tuna miaka 5 sasa hivi, lakini miaka 4 iliyopita hatuna shida ya maji kabisa, kwa sababu mfereji ulikuwa ni msafi. Mwenyekiti akishughulika, watu kila Jumamosi wakisafisha, sisi wenyewe bado wenyewe tukijitolea binafsi kusafisha, serikali ikisaidia. Hapa tulipopaa kiwanja hii ilikuwa ni ambayo ni barabara ambapo maji yatakiwa yapite. Leo sasa hivi mara kumejengwa ukuta, ukuta umezuia maji, maji hayendi. Mtusaidie sana sana, tuna shida hapa, kero letu twalia sana, maji ni kama haya, uchafu, kipindupindu ndicho hicho, watoto hawawezi shule, hakuna madrasa, kisa ni mvua na maji.
Kero kubwa hapa ni mfereji la kwanza, la pili ni haya maji. Maji kama dakika hii hapa vyoo vinazibuka, maji yanapita kama hivi pindupindu, unajua. Na sasa hivi tuko peku hapa. Kama hapa chooni kupaona hapa. Choo kimeingia maji, vinyesi vinatoka sana juu, vinakuja humu na watu wanakanyaga maji.
Kwa hali hii kweli tutapona sisi? Mfereji huo hautengenezwi, yani umefikia, yani hata kule kusafishwa, japokuwa haukidhi mahitaji, lakini hata kusafisha hakuna anao nani. Na ukiita viongozi hakuna kweli anayofika, mpaka siku maji hakuna ndio wanakuja wanaangalia, halafu wanarudi.
Aidha, wameiomba halmashauri ya jiji kuchukua hatua za haraka kusafisha mfereji maarufu wa Mabovu ili kuondoa kero hiyo ambayo imekuwa ya muda mrefu sasa na kusababisha watoto kushindwa kuhudhuria shuleni wakati wa mvua.
Watoto wanaacha kwenda shule kwa kutokana na hali halisi ilivyo, yani maji ni kina ni kirefu kutoka chini hadi juu.
Kuna sisi pia kwa wanafunzi tunakosa vipindi vya darasani, na tunapoenda shule huwa walimu hawatuamini, wakizana sisi ni watoro. Kwa hiyo hivyo kama serikali yetu tunahitaji itusaidie.
Nikiripoti kutoka Tanga ni Hassan Hashim wa Channel 10.